Naam, mtazamaji wa channel yetu ya Micheweni Digital TV, kama tulivyokuahidi kukuletea kile ambacho kwa kinaendelea katika maeneo haya ya maonesho ya Chamanangwe. Tukumbuke leo ni siku ya nne katika maonesho haya, na kama tulivyokuahidi tutakuletea kile ambacho kwa kinaendelea kwa sasa. Mgeni wetu alopata nafasi ya kufungulia kwa siku ya leo ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba. Tumuone akitembelea katika mabanda mbalimbali katika maonyesho haya. Na mtazamaji wa Micheweni Digital TV, hivi ndivyo tulivyoshuhudia mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba akipita mabanda mbalimbali katika maeneo haya ya maonyesho ya Chamanangwe na kujipatia maelezo katika mabanda haya.
Hii ni asali halisi inapatikana katika JKU. Asali hii inatengenezwa sana mwambao wa pwani. Asali hii uwekaji wake tumetengeneza masanduku kwa ajili ya kuhifadhia nyuki. Baadaye tushahifadhi nyuki, mzinga wao.
Naam, mtazamaji wa Micheweni Digital TV, baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba kumaliza ziara yake ya kutembelea katika mabanda haya ya maonyesho hapa Chamanangwe, alipata nafasi ya kuzungumza na sasa tumsikilize.
Tumekagua maeneo mbalimbali ya kilimo. Kwa kweli mfano tulioona pale ni mzuri, kwa tumepanda na ni mboga mboga mbalimbali ambazo zimenawiri. Kwa hiyo hii inatupa nafasi ya kuweza kushusha taaluma hii kwa wananchi wengi zaidi, ili waweze nao kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo ambacho kina tija. Lakini hata shughuli hizi za ujasiriamali, kazi za mikono ambazo tumeziona kwa kweli zinafurahisha na zinatia moyo. Lakini pia niendelee kuwaomba haya yote ambayo tunayafanya kama JKU itusaidie sisi ndani, kwa maana ya kuweza kujitegemea kwa chakula, lakini pia na kuwezesha kwenye mambo mengine. Lakini pia kama taasisi ya serikali tuwafikishie na wananchi wengi. Wananchi wetu wanajaribu kufanya shughuli mbalimbali, lakini uelewa, uwezo wao, skills zinakuwa ziko ndogo. Sasa kwa sababu sisi tuko more advanced kwenye jambo hili, basi tushuke chini tuweze tukawafahamisha wananchi wetu kupitia vikundi vyao na forum mbalimbali ambazo wanajikusanya, ili na wao waweze kujua hivi tufanye ujasiriamali kubwa zaidi. Mwelekeo wetu kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema ni kuwasaidia wananchi. Tumeahidi ajira 300,000, hatuwezi kuzitoa katika mfumo rasmi wa kiserikali, lakini tunaweza tukazitoa katika utaratibu huu wa watu kufanya shughuli mbalimbali, kujikusanya pamoja, wakaweza kuuza bidhaa, alafu maisha yao yanaenda. Na kwa sababu nia ya Mheshimiwa Rais katika hili iko vizuri, mmeona tumekuwa na changamoto kubwa tatu kwenye suala la mitaji, tunatoa fedha kupitia CRDB. Tulikuwa na changamoto kwenye taaluma, kwa hivyo taasisi yenye dhamana ya kutoa taaluma kwa makundi mbalimbali zinaendelea kufanya hivyo. Sasa na nyinyi niwaombe tuungane na hizo taasisi nyingine ili kutoa hii taaluma. Lakini nyingine ilikuwa ni vituo vya wajasiriamali ambavyo tunavijenga sasa hivi, kila wilaya tunajenga. Kwa adhima hii isibakie katika maono ya Mheshimiwa Rais tu, na sisi tuweze kuifikisha kwa wananchi walio wengi ili wanufaike. Mwisho wa siku tuone watu wote wamejiengage katika shughuli mbalimbali za kuongeza kipato ili waweze kumudu na kukidhi mahitaji ya kifamilia. Lakini pia mwisho wa siku tutakuta uchumi kwa jumla wa nchi umekuwa kwa sababu ya kazi za mtu mmoja mmoja ambaye anafanya. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza JKU chini ya uongozi wa Kanali Daima. Kazi hii ambayo mmetuonyesha hapa inaweza kabisa pia tukaishusha kwa watu wetu ili ikaweza kuleta tija kwa watu wengi zaidi. Kwa hivyo hongereni sana na asanteni sana.
Kwa upande wa JKU, Mheshimiwa, tumefurahi sana kwanza kwa pongezi zako, na sisi tunasema kama JKU tuko tayari kutoa elimu hii wakati wote kwa wananchi.
Sawa sawa.
Wasisite kuja, sisi tuko tayari sehemu yoyote ndani ya Tanzania.
Ndio.
Tuko tayari JKU.
Asante sana, tunakushukuru.